Mashabiki wa Kiba wamekodi magari kuja kumpokea King Kiba, lakini pia wapo wengine ambao wamekuja na magari yao binafsi, wamejitolea, wamewabeba King Kiba wenzao kuja katika maeneo haya kuweza kumpokea King Kiba. King Kiba amebadilisha gari mara baada tu ya mashabiki wake kung'ang'ania na kulalamika sana. Alitakiwa kupanda kwenye gari ambayo ina roof. Sasa gari iliyotakiwa na mashabiki wameweza kuipata. Ali Kiba hatimaye amepanda kwenye gari hiyo, na unavyomuona kama anavyoonekana katika muonekano wake juu ya gari hii akiweza kurudi na kuirudisha tuzo yake. Hapo kidogo mashabiki wameridhika kama unavyosikia, wanamwambia hapo sawa.
Kiba, Kiba, Kiba. Namna hiyo. Kiba ndio baba.
Here's another one.
Moja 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 na picha hii ndio nimewaletea tuzo yenu. Safi tu.
Umeona? Yaani guseni msiharibu. Ah, that's it. That's it. Sogeni, sogeni kidogo, sogeni kidogo tuongee basi. Sogeni kidogo tuongee. Acha nikae hapa tuongee. Mimi nakupokea tu, si ndio? Mimi sina muda. Sina muda kwa sababu imebidi tu nije leo hapa. Kesho mimi na safari. Mnajua mimi naenda wapi, si ndio? Kesho na safari, ndio maana imebidi nije muione tuzo yenu. At least muiguse, lakini mimi nina safari kesho, sina muda kwa kweli jamani. Lakini kama ningekaa tungeandaa siku ya kwenda mpige nao picha na nini, lakini kwa leo tutakuwa tuna muda mfupi. Ila nikirudi tutaandaa siku mtapiga nao picha, au vipi? Si ndio? Sasa tusikilizane. Sasa hivi nina press conference kwa waandishi wa habari wananisubiri, lazima tumalize kazi, kitu itachukua muda sana. Siwezi kuwaweka hapa, ndio maana nimeshuka chini niwaage, lakini tutakutana siku nyingine. Au mnatakaje wazee?